Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na my brother Dominic Salamba, tunazungumza usajili wa Young Africans. Jana akiwa ametambulisha vyuma vitatu vya kimataifa, lakini injinia ametuambia kwamba bado kuna vyuma viwili. Sasa niko hapa na brother Dominic Salamba tukizungumza hayo yote, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Salon. Brother, habari?
Sawa za kwako?
Mimi niko vizuri kabisa. Naona sajili tayari zimeanza kutambulishwa pande zote, upande wa Young Africans, lakini pia tumeshuhudia Simba Sports Club. Young Africans wametambulisha nyota watatu, wamemtambulisha Sheikh Ibrahima Toure, lakini pia ametambulishwa mchezaji kutokea pale Komoro ambaye anaitwa Hussein, jina limenitoka kidogo
Majina yenu haya.
Zakuani. Zakuani. Yes, lakini pia ametambulishwa MVP kutokea pale Zambia. Kwako hizi ni sajili za aina gani? Pengine zilivyotambulishwa imekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakisikia kwenye tetesi, hususan kama Sheikh Ibrahima Toure.
Binafsi nafikiri ni sajili ambacho nilikuwa nimezungumza, ni sajili kubwa. Sajili ambazo sio unakuja kujaribu wachezaji ambao tayari wamethibitisha ubora kule walikotoka. Na hizi ndo sajili ambazo natamani kuona timu zetu zikifanya. Yaani unachukua mchezaji ambaye akija akifeli tuangalie factor nyingine. Lakini wewe ulifanya taski yako uko vizuri kuweza kuangalia kutokana na kile ambacho anacho, lakini wakati mwingine inatokea kufeli, iwe ni yeye mchezaji. Lakini kuna sajili nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya hizi za kujificha ficha hizi za Ivory Coast, si Kameruni wapi watu sio MVP nani. Wakati ukiangalia watu hawana profile kubwa, hawana experience zile, sio ukiangalia sajili za Yanga zote zinazungumzika. Yaani wachezaji ambao tayari wamesha prove katika maeneo waliotoka kwa ubora mkubwa walioonyesha, lakini pia ni maeneo ambayo yalikuwa yana ushindani wakati mwingine kuliko hata ligi yetu sisi ya hapa. Kwa binafsi naamini kwamba ni sajili nzuri ambazo Yanga ameweza kufanya na zitakwenda kuwasaidia hasa katika michuano ya kimataifa, na ukizingatia kwamba wapo katika mchakato wa kujenga timu kwenda kuwa na timu nyingine mpya ambayo itakwenda kufungua ukurasa mwingine kwa upande wa klabu ya Yanga.
Kumekuwa na majina kabla ya hapa makubwa ambayo yalikuwa kitajwa, mengi sana yametajwa, lakini tumeona katika hayo majina yaliyotajwa pengine kuna hata moja hamna ambalo limetokea siku ya jana. Hii inaonyesha tafsiri gani kwa klabu kama Yanga msimu huu?
Nafikiri unajua usajili ni biashara. Ni biashara ambayo mnakuwa mnafanya bargaining, mnazungumza. Kwa hiyo unaweza leo ukaenda uka approach mchezaji, ukaanza kuzungumza naye, akaenda akaonekana akawa na mwelekeo mzuri, ikafika baadaye either wewe uliye approach au yeye akageuka, ukaachana naye, ukarudi tena. Kwa hiyo taarifa za usajili zinakuja kukamilika ile siku ambayo timu inamtambulisha mchezaji, kwa sababu hapa katikati panakuwa pana mazungumzo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo siku ambazo tajiri ambazo zilikuwa zimezungumzwa hazikuwa sahihi, zilikuwa ni miongoni mwa sajili ambazo Yanga walikuwa wanazihitaji, lakini katika ile series ya mazungumzo nyingine wakashindwa kufikiana kutokana na kile ambacho walikuwa wanataka Yanga waweze kukifanya au kwa mchezaji, na ndipo wakaamua kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo itosha kusema ni kwamba tu hawa ni miongoni mwa wengi ambao Yanga walikuwa wanawahitaji, lakini hawa ndio wameweza kuwapata. Yaani uwezo kusema pengine atafuta namba 9 alafu kawa umepointi mchezaji mmoja tu. Hapana. Utakuwa una option A, option B, option C na D. Ukiangalia yule ambaye unafikiria atakwenda kumiti mahitaji yako na bajeti yako, ndio unakwenda kumchukua.
Pengine upande kama wa mchezaji Sheikh Ibrahima Toure, ni mchezaji ambaye anakuja ligi kuu soka Tanzania bara pia kuitumikia Yanga michuano ya kimataifa, ikiwa tayari kuna mashabiki washatengeneza picha zao, aende akavae viatu pengine vya ambao wameshawahi kupita Young Africans, majina makubwa hususan kama Fiston Kalala Mayele. Hii inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kuathiri kama hatofanya vizuri.
Nafikiri watu wanamzungumzia Mayele si kwa makubwa aliyofanya Yanga, lakini kwa makubwa anayofanya saizi huko alikokuwepo. Si unanielewa? Yaani Yanga wamepita washambuliaji wengi ambao walikuwa na magoli kuliko Mayele. Si unanielewa si? Unaelewa sijui eh? Lakini Mayele kwa sababu amepata mwendelezo. Yaani baada ya kutoka Yanga akaenda sehemu nyingine alafu akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Mayele ndio kama tuzungumzie ndio kama ndio kioo cha usajili wa Yanga usajili, hapana. Yeye mwenyewe hata alivyokuwa Yanga hakuwa na namba hizo ambazo leo tukae kwamba ni ndio wa kumpointi. Mimi nakataa. Ni mshambuliaji mzuri ametokea Yanga lakini hakuwa na namba hizo.
Kwa kiwango akiwa na akuwa na ukubwa, lakini ukubwa amekwenda kupata baada ya kutoka Yanga. Ameenda Pyramids akafanya vizuri kule, akachukua mfungaji bora wa Afrika, akaenda baadaye ndo mpaka leo amekuwa katika mpaka anakwenda World Cup. Kwa hiyo ilikuwa ni njia. Mimi namuona huyu tu ni mshambuliaji mkubwa mzuri ambaye Yanga wakimpata atakuja kuwasaidia. Yanga wamepita kina Tambwe, walikuwa namba nyingi sana nzuri, wamepita kina Boniface Ambani, walikuwa namba nyingi na wengine wengi ambao Yanga wameweza kupita. Kwa hiyo mimi nisema kwamba tu huyu ni miongoni mwa washambuliaji wazuri wa kisasa ambaye ana experience, na ukiangalia kule alikotokea na Yanga ni kama huyu ni ana ubora zaidi na anaweza akafiti katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Yanga hapa wamesajili usajili wa klabu bingwa barani Afrika.
Zimebaki sajili mbili kwa mujibu wa Engineer Hersi alivyozungumza, na sajili hizi pengine tunaweza tukategemea kile ambacho moja kati ya majina ambayo mengi yalikuwa akitajwa, mchezaji kama Girumugisha jana alikuwa kwenye peji za watu wengi, niliona hata kwenye peji yako alitajwa.
Yeah. Of course ni biashara ambayo ilikuwa inazungumzika na Yanga walikuwa wanaendelea kufanya mazungumzo naye, lakini kama hivyo nilikuwa nikiripoti, nimeripoti kama mara tatu mara nne. Kuna kipindi niliripoti kwamba ni ngumu kwa sababu gharama ilikuwa ni kubwa ambayo ilikuwa wameiweka wao. Yanga wakaja wakafika kwa hatua fulani, ikaendelea mazungumzo. Kwa hiyo imekuwa nimeshaomba mpaka saizi haijakamilika kwa sababu yeye anachokihitaji ni kikubwa tofauti na Yanga ambacho anataka waweze kumsupport. Sasa Yanga wameendelea kushawishi ili pengine aweze kupunguza kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo mpaka saizi imekuwa ni dili ambayo uwezo ukasema itakuwepo au haitakuwepo kwa sababu bado mazungumzo yalikuwa yanaendelea na bado muda unaruhusu wa kuweza kualau timu kuweza kusajili.
Stephane Aziz Ki yumo humo ndani katika wawili.
Aziz Ki nafikiri issue yake yeye hapo inaweza kama kwa sababu Aziz Ki ilikuwa ni mambo ya kufinalize yeye kule alikotokea, kwa sababu Yanga hapo watachukua, hapo Yanga wanachukua namba 10 ambaye ni Aziz Ki, lakini pia watachukua namba 6 ambaye ni pia anakuja. Kwa hiyo Aziz Ki ilikuwa ni mambo yale ya internal issues kati yake yeye na timu ya kule, kwa sababu kimsingi alikuwa bado na mkataba, lakini yeye ndiye alikuwa anaomba aweze kuvunja mkataba ili aweze kuja kuchezea Yanga, na wale jamaa walikuwa wanataka either wamuuze au anunue mkataba. Kwa hiyo kuna mambo alikuwa anaendelea hapa kuweka sawa, ili akikaa sawa ataweze kurudi kwa klabu yake Yanga na kwenda kuitumikia.
Walau kwa ufupi, vipi Simba kuhusu sajili zao unavyoziona msimu huu hizi za kimataifa?
Nafikiri ni sajili nzuri nzuri nzuri. Cha msingi tu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanawahi mazoezini na kuweza kuungana na wale waliopo na kuweza kuteki ile tunasema kuweza kuendana na mifumo ya mwalimu mpya. Na kwa hiyo mimi binafsi najua kwamba wamesajili vizuri. Ukiangalia hata huyu nani Karesto ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi nimekuwa nikifuatilia, mchezaji mzuri mkubwa, lakini yule Dumbia ni betting, kwa sababu hizi timu hizi ligi za sijui Senegal, Ivory Coast, nimekuwa kila siku nikizungumza, ni ligi ambazo hazina ubora mkubwa kwa soka la ndani, lakini pia ama MVP wanameji kwenye kila msimu akiwa wanashindwa kupata mwendelezo. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya kuja kuprove kwamba ligi Tanzania anaweza kaja akaidominate.
Hapo ni 50-50.
Huyo ni 50-50.
Neno lolote la mwisho kwenye sajili hizi ambazo vilabu vinafanya? Tumeona kila mmoja akiwa anazungumza la kwake. Kuna baadhi ya watu wakipongeza hususan kwenye usajili wa kimataifa, kuna wengine pia kuna walakini kwenye wachezaji wa kizawa pia wakiwa wengi nao.
Iwe watu kutoa comments haizuiliwi. Kila mtu anakuwa anatoa comment. Hata mmoja nilimsikia akisema kwamba kwa nini Engineer Hersi anasajili? Ni comments, lakini ni sio hoja kwa sababu sio hoja kwa sababu hata Madrid anasajili nani Real Madrid Perez. Ukienda Barcelona anasajili Sao Laporta, ukienda PSG ni kitu cha kawaida kwa sababu rais ndio mwenye maono ya klabu. Kwa hiyo kipindi hiki mimi atakwambia Yanga mbona wanachukua zao, mbona wadogo wadogo hawana majina. Sasa hivi ukimwacha Mwijage kuna mwingine yupi katika timu nyingine ukitoa Simba na Yanga na Azam? Yupi kuna mgeni? Ukimwacha dogo Gama yupi mwingine? Kwa hiyo ni maneno ambayo watu watakuwa wanayazungumza kwa sababu tuonekana na wenyewe wametoa comments. Lakini kuhakikishia kwamba Yanga wamesajili vizuri kwa upande wa ndani, lakini Simba naye pia kasajili vizuri kwa upande wa ndani, kwa sababu Simba na Yanga watachukua ile krimu ya ndani, wao ndio wataichukua. Timu mchezaji yote ambaye akiwa na ubora wala juu ndani anakwenda Simba anakwenda Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini kwamba sajili hizi ni nzuri. Sasa kusajili ni kitu kimoja, lakini kutengeneza mazingira mazuri sasa ya kufanya timu ikapata matokeo ni pamoja na maandalizi, lakini kuwa na mbinu bora ambazo walimu hiyo kazi wanatakiwa waweze kuifanya. Kwa hiyo nikiona kwamba kitakacho kwenda pengine kuziangusha hizi timu ni kukosa muda wa maandalizi. Muda umekuwa ni mdogo, nilishazungumza. Ukiangalia tokea ratiba imetangazwa mpaka kwenda kuanza ligi, kwa maana siku ya ngao pana kama siku 20, 28, 30. 28, 30 mchezaji nne mpaka ingia mpaka ndio leo hii bado mazoezi serious hayajaanza. Tarehe 25 chukulia tarehe 27 Jumatatu ndio mazoezi yaanze kuwa serious na asilimia 90 ya nyota wawe wamefika kwenye klabu. Sasa uanze mwezi hiyo tarehe 27 Almost siku 12, 13, 14, tena hapo una wageni, una mechi za kirafiki, bado una Yanga Day, una Simba Day. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba wakati mwingine timu zinashindwa kukliki kwa sababu ya kukosa muda sahihi wa kuweza kujiandaa, kwa sababu ligi yetu ilikuwa inachelewa kumalizika, lakini pia inawahi kuanza na kupelekea mazingira magumu hasa kwa wachezaji.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu tena.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Tumezungumza mambo mengi sana upande wa Young Africans. Umesikia kile ambacho amezungumza hapa Brother Dominic Salamba. Pia umesikia kwa upande wa Simba Sports Club walau kwa ufupi. Tuwekee comment yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi za kisoka. Tetesi za usajili zinachukua nafasi kubwa, lakini pia sajili mbalimbali zinatambulishwa. Utapata chambuzi za hawa wachezaji ambao wanatambulishwa hususan katika vilabu hivi vikubwa, Young Africans na Simba Sports Club. Udhamini mkubwa hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upate huduma bora, huduma safi. Na hii ni weekend, ikiwa ni weekend, fahamu unajiandaa kuelekea Jumatatu, siku ambayo wengi tunaona kama ndio siku ambayo mchaka mchaka unaanza kwa activities mbalimbali. Basi muonekano wako utakusaidia uonekane vizuri kabisa mbele za watu, na ndio inakuwa na tafsiri wewe ni nani. Karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Kigamboni Kibada shule, tunaangalia na shule ya msingi Kibada, tupo Mikwambe Mali Asili na Tua Ngoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.